Moja tough sana.
Nasikia kipigo hichi bana ndo kilikuwa kipigo cha Young Africans.
Sijasema hivyo, wewe labda ndo unasema. Ili ukitaka kujua goli sita nyingi sio utake kulaumu laumu, jiulize wewe timu yako haijawahi kufungwa goli sita bila na Simba Sports. Ukishaona kama ulipata bahati timu yako haijawahi kufungwa goli sita na Simba Sports, ndipo uanze kuyaongelea ya magoli sita. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Timu yangu imeonyesha ile ukakamavu wa hali ya juu. Target yetu mzunguko wa pili ilikuwa tupate point 30 katika michezo 10 ya mzunguko huu uliofuatia. Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama 3. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Dodoma Jiji Mecky Maximo amewaponza.
Amewaponza nini bana?
Amewaponza sana Meki, maneno yake, kebei zake ndio kilichowakuta.
Nilikuwa nasikia anasema aje uwanjani.
Sikuwa tunamwangalia Meki ameingia kwenye mfumo. Dodoma Jiji imeingia kwenye mfumo wa Pep Messi, kuacha hawautaki, kukubali hawautaki. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa hichi tulichokipata. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Dodoma Jiji leo wamekutana na Pila Zuku Mselebende kaka kwa mara ya kwanza.
Sawa, tukianza kumzungumzia mtoto wa nyumbani Kibudi.
B2 bomba sila moja Kimarekani, design kama ndege ule popo. I say bro. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na nalishukuru sana technical bench kwa ujumla. Limefanya kazi yake sahihi, mustaiki, imejidhihirisha. Wana Simba tumeenjoy, tumefurahi. Kibu Dennis kwanza kongole kwangu mimi, tuna kocha wetu mmoja alikuwa anaitwa Robertinho yule.
Robertinho.
Ndio jicho lake lilimuona muda mrefu likasema kwamba huyu mchezaji mmoja mzuri, na kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho anatuonyesha Kibu Dennis, mchezaji mwenye vitu vyote, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball food, ana BB zilizotengamana. Nimefarijika sana kwa Simba yangu inakokwendea.
Watu walimsema sana, wanasema baada ya mwaka ndo anapata magoli mawili.
Bro, mchezo wa mpira unaangalia akicheza na kuwa na mchango gani. Simba imekuwa kama kachumbari fulani, viungo vingi vingi, makaroti na nini. Kwa hiyo huyu akiingia anakuwa na msaada gani kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Ndio hichi kilichofanyika. Mimi nachofarijika, nachoangalia mchezaji anapoingia anakuwa na msaada gani kwa wenzake. Hichi ndio kitu pekee ambacho mimi nachokihitaji kwa kweli. Kama mimi nimefarijika kwa timu jinsi ilivyokuwa. Timu yetu kiangalia kwa mwaka huu, mwaka jana mpaka mwaka 24 mpaka kuja 25, asilimia kubwa sana ni kikosi ambacho kipya. Kwa hiyo pongezi, kongole kwa mwekezaji wetu, ameenda kukopi mashine zenye uredi wa hali ya juu. Kwanza kwa kitendo cha kumbakisha Terminal 3 Fabrice Luamba Ngoma, unaona kabisa uwepo wake kuna vitu ambavyo vilivyojijengeka sasa kwenye timu yetu. Kwa kweli kama mimi nimefarijika sana sana, timu kadri siku inavyokwenda inazidi kuleta burudani kwetu sisi washabiki wa Simba Sports. Kwa kweli naendelea kufurahi, naendelea kufarijika sana kwa timu yangu jinsi ninavyoiona kakaangu.
Pale golini Ali Salim clean sheet na kaitwa kwenye timu ya taifa.
Ni kipa mwenye weledi wa hali ya juu, hili nilitarajia. Na hii imechagiza na kocha magolikipa na technical bench kwa ujumla, jinsi mfumo walioandaa timu yetu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho walichokisababisha mpaka timu yetu imekuwa imetengamaa. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naiona kabisa ile Simba yangu ambayo mimi ninayohitaji. Kwa kweli nafurahi sana, nafurahi sana bro. Hamna kitu kizuri kama timu yako inapopata mafanikio. Kwa hiyo kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni napata faraja kadri siku zinavyokwenda ninapoiona timu yangu inapozidi kupata matokeo mazuri. Bro, nafurahi sana. Hii ilizuku msele bendera leo. Nimeenjoy sana, nimefarijika sana kakaangu.
Unamzungumziaje sasa hivi Jean Charles Ahoua?
Aua, Jean Charles Ahoua. Nimefarijika sana. Kongole naitoa sana kwa technical bench. Yaani Simba yangu naiona 25 kwenda 26 hivi. Ziko timu zitakuwa ziji uwanjani. Kwa sababu timu yangu naiona ina vitu vyote. Ina BB za kutosheleza. Timu yangu ina ball speed, ina ball balance, ina ball technical, ina ball brain. Yaani zile BB zimeshamiri kana kwamba mimi naendelea kuenjoy, naendelea kufly blow. Hamna kitu kizuri kama timu yako inapokuwa kila mechi inakupa kitu kipya. Timu yangu kadri siku inavyokwenda nazidi kunipa kitu kipya, naendelea kufly. Mimi mzee wa miposi milioni.